Assalamu alaikum, karibuni wapenzi watazamaji, natarajia inshallah mko salama. Leo tena tunapatana na funzo nyingine ndani ya jukumu na ujumbe ya Bibi Zainab ndani ya masala ya Karbala, na mimi ni mwenzenu naitwa Suhaila Bakari, na leo tunamkaribisha ustadha wetu Muhammad. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma rzuqna ilman nafi'a insha Allah. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mara nyingine tena au taufiki nyingine ambayo ameturuzuku, kwani yeye ndiye mwenye kuruzuku waja wake. Hii taufiki ambayo ametupa kuwa pamoja nanyi tuweze kufaidishana kwa sote au tuweze kukumbushana katika mambo ambayo yaliwapata vipenzi vyake Mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ambao ni vipenzi vyetu ambao tunaomboleza leo au tunahadithia miswiba ambayo iliwapata, ambayo ni yenye kusikitisha na kuhuzunisha, kuona yale ambayo yaliwakuta. Na tunasema laiti tungekuwemo katika hiyo miswiba tukaweza kutoa mchango wetu au msaada wetu katika kupinga dhuluma ambazo zilifanyika. Lakini bado hatujachelewa kutoa msaada wetu. Tunaweza tukasema kuonyesha kuwa sisi tungekuwa pamoja na Ahlul Bait zake Mtume huko Karbala. Popote mahali tulipo, inawezekana kwa kuonyesha kufuata yale mafunzo yao na kujitahidi kutekeleza yale ambayo walikuwa wenyewe wanayatekeleza. Tujitahidi sisi wenyewe kuyatekeleza yale ambayo walikuwa wakishikamana nayo, tushikamane nayo, na yale ambayo walikuwa hawayakaribii au haijuzu kuyashughulikia au kuyafanya, na sisi tujiepushe nayo. Kama ni kupinga haki, mtu ambaye alipigana kwa ajili ya kupinga haki, unapinga haki ambayo unajua yeye alipigana kwa ajili ya kusimamisha haki, naye dhalimu anasimama ili kupinga haki. Kwa hivyo sisi tusikue katika mstari ya wale ambao walisimama katika kufanya nini? Kupinga haki. Kwa hivyo tukue katika wale ambao waliweza kuwa pamoja na Ahlul Bait zake Mtume katika kusimamisha haki na kuitetea haki bihaki Muhammad wa ali Muhammad insha Allah. Na Mwenyezi Mungu atazidi kutupa nguvu na uwezo wa kuweza kushikamana na mafunzo ya hawa vipenzi vyake Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tunaona Bibi Zainab kama tulivyotangulia kipindi kiliotangulia tumeongelea kuna vipengele ambazo tumejaribu kuzielezea au kuzifafanua kiwango fulani. Tumeona mambo ya subira ya Bibi Zainab. Tumefikia marhala ya msimamo aliokuwa nao Bibi Zainab salamullahi alaiha. Na sio msimamo peke yake, na ushujaa aliokuwa nao Bibi Zainab salamullahi alaiha. Na tukaona amesimama na akamhutubia akatoa muhadhara mbele ya huyu dhalim mkubwa Yazid bin Muawiya.
Na sio hutuba yake ya kwanza, manake Bibi Zainab alitangulia kutoa hutuba katika ikulu kadhaa zilizotangulia.
Kweli.
Na hapa ilipofikia ni mahali ambapo mtu yoyote wa kawaida angefika marhala kama ile, angeweza kubabaika au angepatwa na hofu au angepatwa na ule uoga wa kuweza kufikisha ule ujumbe ambao alitakiwa ufikishe. Lakini hawa ni kizazi cha Mtume ambao ushujaa wao umetokana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mazungumzo yao wanayoyazungumza yanatokana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama tunavyojua Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tunaambiwa katika Qur'ani, Bismillahir Rahmanir Rahim, la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Mtume alikuwa haongei kwa matakwa yake, alikuwa kile anachokiongea anaongea kinachotoka kwa Mwenyezi Mungu.
Imetoka kutoka Mungu.
Kwa hivyo alipotuachia kizazi chake, yeye sio uamuzi wake mwenyewe. Yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam ni amri ambayo imetokana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya ni mambo ambayo twatakiwa tuyajue. Na hawa ambao Mwenyezi Mungu amewachagua kizazi cha Mtume, hakuwachagua bila sababu. Alijua wanastahiki na ndo ambao wanafaa kufuatwa. Kwa sababu nini? Tunaona ni watu ambao wametakasika, wamesafishwa kutokana na madhambi yote, kama vile tunaona katika aya ya Qur'ani ambayo inawaelezea kuhusu usafi wa hawa watu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewachagua kuwa kama viongozi wetu. Amewachagua watu ambao wametakasika kutokana na madhambi yote, wametakasika kutokana na kusahau. Hawezi kufanya mambo ambapo wanakuja, inakuja kama vile sisi binadamu wa kawaida tunakuja tunasema nilisahau ndo sababu ujumbe huo sikuweza kuufikisha, ama yale ambayo nilitakiwa niyatekeleze sikuweza kuyafikisha kutokana na kusahau. Hawa ni watu ambao hawapatwi na kusahau, hawapatwi na uchafu wowote, kama vile Mwenyezi Mungu anatuthibitishia katika Qur'ani tukufu ambayo tunaambiwa Bismillahir Rahmanir Rahim, innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tathira.
Yutahhirakum tathira.
Unaona hiyo aya ambayo tunaona ni aya ambayo imetoka katika kitabu chake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kile ambacho kinatoka kutoka kwa Mwenyezi Mungu, je, kina shaka ndani yake? Sasa tunamuona ushujaa wa Bibi Zainab salamullahi alaiha akimwelezea Yazid katika ikulu yake. Anamwambia nini? Ya Yazid, kid kaidaka, fanya kaida yako, wasaa sa'yaka, na fanya juhudi zako zote, yani fanya juhudi ambazo utakazozifanya za kufanya nini? Wanasib juhdaka, inafanya juhudi zako, fanya juhudi zako ambazo utakazozifanya. Manake alikuwa shabadilisha fikra za watu wasiweze kujua ahlubeiti zake Mtume sallallahu alaihi wa sallam ni nani. Watu walikuwa hawajui uhakika wa ahlubeiti alaihim salam. Juhudi gani au bidii gani au jitihada gani ambazo aliziweza kuzifanya kiasi ambacho watu wakaweza kughafilika kuweza kubadilisha yale ambayo ni yale ambayo yanahusu Ahlubeit yarudi kwao wenyewe, wamuite Sayyidi Shuhada, wao ndio wajiite Sayyidi Shuhada badala Imam Hussein aitwe Sayyidi Shuhada. Leo hii iwe Bani Umayya au akina Yazid, wao ndio ndani yake kuna Sayyidi Shuhada. Unaona kiasi gani ambacho wanachezea akili za watu. Na leo hii, mpaka leo hii michezo inaendelea. Tusipokuwa imara, tusipokuwa na msimamo, Tusipokuwa na msimamo na misingi, tutachezewa kama walivyochezewa waliotutangulia. Lakini kwa fadhila zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakuna kile ambacho kinaweza kuzima nuru ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa vyovyote vile, kwa ile bidii yote ambao wataifanya, wapande juu, washuke chini, wajenge vyombo vya kila aina, mishale mizuri mizuri walioijenga, na wakaweza kutengeneza na kuweza kumuua kidhulma Aba Abdillahi Imam Hussein alayhi salam, na dhulma zote walizozifanya. Lakini Bibi Zainab amemwapia Yazid ibn Muawiya kumwambia, fa wallahi la tamhu dhikrana wala tamutu wahyana, hawezi kufuta kumbukumbu zetu. Kumbukumbu zetu, yani kumbukumbu za Ahlubeiti zake Mtume haziwezi abadan kufutika.
Kweli.
Na ile wahi ambao Mwenyezi Mungu ameweka, yani ametoa wahi kwao, hawezi pia kumaliza, yani kumaliza hawezi kabisa kabisa. Inabaki inaendelea kama kawaida. Nuru ya Ahlul Bait inaendelea kutoa, kuangaza kila sehemu. Kwa vyovyote vile hawana uwezo wote wa kuzima ile nuru ya Ahlul Bait alayhimussalam.
Na kwa hiyo tutaenda tupumzike dakika kidogo inshallah, alafu tutarudi na funzo zaidi kutoka ustadha wetu inshallah. Assalamu alaikum, wapenzi watazamaji, karibuni tena kwa kipindi chenu ambayo tunaongelelea jukumu ya Bibi Zainab ndani ya musiba ya Karbala na ustadha wetu Muhammad.
Kwa hivyo tunaendelea na kipindi chetu ambacho tulikuwa tukielezea kuhusu ushujaa wa Bibi Zainab na msimamo wake na jukumu ambalo alilitekeleza au wadhifa ambao aliutekeleza kule Karbala, au nafasi gani aliichukua kule Karbala hadi leo hii ukweli wa Karbala kuweza kutufikia.
Bale.
Nashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hiyo nuru ambayo nguvu zote ziko katika mkononi mwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maadui wa Uislamu wamejaribu kupenya katika nyanja zote katika huu ulimwengu ili waweze kuzima zile nuru za Ahlul Bait alayhimus salam, Ahlul Bait zake Mtume. Manake baada ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume hakuacha umma wake bila viongozi. Na ndio hawa viongozi wetu leo hii wametuachia ujumbe au sauti ya mgambo ambayo imefika kila sehemu za nyanja za huu ulimwengu. Katika nyanja za huu ulimwengu, sauti ya mgambo au sauti zao za mgambo za haki zimefikia ulimwengu, yani sehemu zote katika huu ulimwengu. Pamoja na kuwa wamejaribu au wamejitahidi, wamefanya juhudi za kila aina za kuweza kuzima ule ukweli au kunyamazisha watu wasiongelee kuhusu Ahlul Bait alayhimus salam, na ni kitu ambacho kimeshindikana kwa sababu So katika mambo ambayo yako katika irada ya binadamu, ni mambo ambayo ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mipaka ya Mwenyezi Mungu.
Mhm.
So kila sehemu unaweza kuingilia nguvu za Mwenyezi Mungu. Naweza kuingilia maisha yako kwa njia zozote zile, lakini kuna yale plans Mwenyezi Mungu amesha plan.
Mm.
Plans za Mwenyezi Mungu akishaziplan, hakuna yeyote anaweza kuzibadilisha.
Kweli.
Kwa hivyo tukae tukijua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, daur ambazo sisi tunacheza na dauri za Mwenyezi Mungu, tusichanganye vitu viwili ambazo hatuna uwezo nazo ama ziko nje ya uwezo wetu, tukachukulia sisi ndio wenye uwezo, tukaenda tukachukua au tukawapora haki za kizazi cha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tukapora haki zao, tukajibandika sisi wenyewe au tukazichukua tukajisifia ni haki zetu, kati ukweli tunaujua, ili hali tunajua uhakika wa ukweli uko wapi. Huwezi kubadilisha mchana uwe usiku, na huwezi kubadilisha usiku uwe mchana.
Mm. Mchana.
Opposite haiwezekani.
Yes, okay.
Haki ni haki.
Mm.
Hakuna kitu kinachowezekana kuwa juu ya haki. Hakuna. Hizo ni kanuni za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa vyovyote vile tunavyoenda, twende sambamba, lakini twende sambamba kwa njia za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Mhm.
Ukijaribu kutoa kanuni za Mwenyezi Mungu katika njia ya Mwenyezi Mungu, utoe kanuni za Mwenyezi Mungu, uchukue kanuni zako wewe mwenyewe uzibandike katika njia ya Mwenyezi Mungu, akili timamu ama akili iliyo sawa inahukumu ikisema nini?
Haiwezi.
Haiwezekani.
Kweli.
Kama vile kama tulivyotangulia kutoa mfano, usiku ukaubadilisha mchana,
Haiwezi kuwa mchana. Mm.
ukachukua majukumu ya Mwenyezi Mungu ukasema wewe ndio ambaye unaweza kuyatekeleza. Na ndo sababu ujumbe wa Karbala utabaki bado ni tazej au ni mpya, ni kana kwamba haya mambo yametokea leo leo, na so mwaka uliopita, na so siku iliyopita, na so mwezi uliopita, wala so wiki iliyopita.
Mhm.
Ni leo leo. Ujumbe wa Karbala utabaki ukiwa ni mpya katika dhihni zetu, na kwa vyovyote vile, kama alivyosema Bibi Zainab, hamwezi kufuta uhakika wa mambo yetu, kwa vile uhakika wa mambo ya Ahlul Bait alayhi salam sio mambo ya kutengenezwa kama vile vyombo wanavyovitengeneza vya kompyuta. Wanatengeneza vitu za masystem za siku hizi, wanazozitengeneza system, ma robots wanazitengeneza, zinafanya mambo ambao wanafanya, wanaweza kufanya vitu fulani, lakini pamoja na kuwa vitu ambazo wanazifanya, ndio ujue kuna nguvu ambazo haziko mikononi mwa watu. Nguvu zingine ziko mikononi mwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo yale ambayo Bibi Zainab salamullahi alaiha alimwambia Yazid bin Muawiya tangia miaka mingapi, leo hii hapa tunayazungumzia mimi na wewe, na wengine wako katika nyanja tofauti tofauti pia wanayazungumzia haya haya maneno, na kwa huo huo msimamo na kwa huo huo msingi, kwa hiyo hiyo system ambayo Bibi Zainab alizungumzia, ndio hiyo hiyo system tunaizungumzia, haibadiliki.
Mhm. Mm. Mhm. Mm. Mm.
Aliposema hamwezi kufuta, hamwezi kubadilisha kile Mwenyezi Mungu ambacho amekipanga, hakiwezekani, kitabaki pale pale, kwa vile Nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala
Vile vile. Mhm. Mhm.
ni khas.
Mm.
Nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akisema kitu
Mhm.
kiwe kinakuwa, na akisema kitu kisiwe hakiwi.
Mhm. Kweli.
Manake ujumbe tumeuona, ujumbe wa uongofu, ujumbe wa kuongoka umetangulia tangia mitume waliotangulia.
Mm.
Mitume wangapi tumetaja? 124,000 waliotangulia. Wote hao walikuwa wakitoa ujumbe sawa sawa.
Mhm.
Na ndo hapo tuzidi kujua, yani nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yani hazina mipaka.
Mhm. Mhm.
So kama nguvu zetu zina mipaka fulani, nguvu za Mwenyezi Mungu ziko, yani zinaenea kila sehemu.
Mhm.
Yani Mwenyezi Mungu hana mipaka katika nguvu zake.
Mm.
Na ndo sababu tunaona katika Suratu Yasin Mwenyezi Mungu anatuambia ama anatuahidi kuwa yeye ndiye anapotaka kitu kiwe kinakuwa, na asipotaka kitu kiwe hakiwi, kwa kutuambia bismillahi rahmani rahim, innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun fasubhana alladhi biyadihi malakut wa huwa ala kulli shay'in qadir.
Mm. Mm. Kun. Mhm. Biyadihi malakutu kulli shay'in qadir.
Sasa ndiyo hapo naona wakati wetu umeisha.
Mhm. Tumemalizia, umeisha.
Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Warahmatullahi wabarakatuh. Asanti sana ustadha wetu kutuelimisha na hizi funzo zote kutoka Karbala na kutuonyesha vile Bibi Zainab alikuwa muhimu sana ndani ya musiba ya Karbala. Inshallah wapenzi watazamaji, natarajia kama vile mimi nimefaidika na mafunzo ya ustadha wetu leo, pia nyinyi mmefaidika tena sana kuhusu subira ya Bibi Zainab na vile si wenyewe tunaweza kumwangalia vile yeye alikuwa kwa hiyo msiba ya Karbala. Hivyo hivyo leo tukipatikana na mtihani tuweze kuelewa kwa nini yeye alikuwa anaweza kuwa na subira ndani ya msiba ya Karbala, na inshallah tuendelee hivyo hivyo na maisha yetu. Na leo ni kipindi chetu cha mwisho, na inshallah Mungu akijalia tutakuwa na nyinyi kwa vipindi vingine, tutakuwa pamoja inshallah. Fi amanillah.